Wakati wanafunzi walijaribu kufukuza pepo ikawashinda. Wakaenda kwa Yesu wakamuuliza, ni kwa nini pepo hii haitii? Naye Yesu akakuwa na wakati wa kuwafunza how to cast out demons, na akawafunza topic iko hapo, na sitaki kuisema kwa sababu nitaisema tukiendelea. Sometimes it is good to teach kila kitu ambaye inafaa, kwa sababu kila wakati utasikia mtu amesimama hapa akasema ya kwamba pigana na hii pepo, akasema ya kwamba wewe unasumbuliwa na hii pepo. Na hata saa zingine utakuta wengine wameenda kutolewa pepo mahali ambapo zinatolewa, lakini bado utakuwa na knowledge pengine hungeenda. So ni vizuri kuwa na hekima. Morris Cerullo siku moja alisema every truth and every knowledge is parallel. Ukiwa na hekima, kwanza ukiwa na hekima hii ya kufukuza mashetani, kuna mambo mengine hautakusumbua sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na kwa sababu sana nilifunza hii topic, ningeomba leo sitarudi huko juu. Leo tuko kwa level ya how to cast out demons. Na nitauliza mtu wetu wa social media, utakaa tu hapo usiwe unatoka na usiwe unanitafuta, wewe ukae tu hapo tupelekane. Bwana asifiwe. Hebu niwekewe koroa hawa. Hebu niwekee First Corinthians kidogo. Niwekee First Corinthians 10 verse 4. Nione kama kuna mahali nime verse 4 and 5. Na nisiwe nimemisquote. Hebu niwekee Second Corinthians. Nataka verse ambayo inasema the weapon we fight with are not the weapon of the world. Mtu anaweza niangalilia hivi. The weapon that we fight with. Hii inasema tusome sisi wote. Nisaidieni kusoma watu wa Mungu.
For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds,
Amen. Tusome hiyo verse nyingine, verse 5. Haya.
casting down arguments and every
Ngojeni. Turudi pale juu tena. Kuna kitu nimerealize. Ukitaka kusoma mambo ya demonology lazima ukuwe na energy.
Energy.
Lazima ukuwe na nini? Sasa mkisoma hivyo, si shetani itakutekelea hata kuwa tu utangulizi kwa utangulizi. Mtasoma with power or no? Si mtasoma with power? Unione kwa mkono. Amen. Amen. Tusome one to go with the power. One to go.
For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds,
Ehe. Verse 5.
casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ.
Yes. Amen. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo inafaa kutuambia mambo kama mawili. One ni ya kwamba tuko katika vita. Uelewe hivyo. Tuko katika nini? Vita. Kila mtu ambaye ameokoka ametangaza vita kati yake na ulimwengu wa giza. That is one. Two, unafaa kuelewa ya kwamba kila mtu ambaye ako kwa vita lazima ajihami. Huyo wokovu. Kweli ama maongo? Bwana asifiwe. Niwaulize jameni, watu wa Mungu, kanisa la Mungu, niwaulize swali. Kunaye mmoja alienda vita bila kujihami? Bwana asifiwe. Si lazima awe alikuwa amejihami vizuri. Amen.
Hallelujah. Najua kuna wakati niliweka fimbo kwangu. Na hata hiyo fimbo sijui kama bado iko, lakini nilisema hata kama sio adui, hata nyoka inaweza pita na niwe sina. Na hata nyoka inaweza pita na niwe sina kitu ya kuigonga. Kwa hivyo nikasema ni vizuri nijihami, chochote chaweza kufanya nini? Kutokea.
Punguza game.
Amen. Bwana asifiwe.
Pesa anataka pesa mingi na anaweka kando hivi hizi shika.
Ama mnafikiria mtu akikuja, kimtu tu kikuje kiingie kwangu kianze kuharass Angel ama mama Angel, do you think tunaweza pelekana vizuri?
Bana.
Amen. Do you think ninaweza piga magoti nianze kusema tafadhali? What are you expecting? No, simniambie, what are you expecting?
Mkono.
Oh, kwa hivyo mnanionaga hivyo.
Mkono.
Amen. So those two things. One, understand tuko katika vita. Kitu ya pili, you must arm yourself. Ambia mwenzako, you must arm yourself. Na tunaibaka wimbo ya Kikuyu inasemaga hivi ya kwamba vita ni neither you win ama neither ushinde ama ushindwe. Those two things. Vita. Na sasa hebu niulize hii swali. Kuna mtu anaendanga vita aende kushindwa? Si kila mtu anaendanga kwa vita aende kushinda. That's why kujihami ni very much necessary to this Christianity life. Na kama wewe uko katika vita and you are not serious, basi uko na shida. Huwezi enda kufanya shetani hivi, umuonyeshe, umwambie hii ni meno hii, umwambie hii ndio tunaitaka meno ya mcheko, hii ni ya kukanyaga, hii ni ya kutaka mahindi, hii hapana. Huwezi onyesha shetani meno. Vita ni vita. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko vitani. Mwelewe hivyo watu wa Mungu, tuko wapi? Tuko vitani. First Peter 5:8, the Bible says that the Satan, our enemy, roaring like a lion, looking for someone, not something, someone to devour. Someone. Now, kama unatafutwa uaruliwe na wewe uwe ya kwamba haujajihami, mimi nakuhurumia sana. Mimi nakuhurumia sana. Leo hii andũ a Ngai, muelewe hii na muunderstand that anyone who is in Christ ako katika vita kati yake na mashetani. You understand that? Now, how you should arm yourself. How you should arm yourself. In the book of Ephesians chapter 6 verse 11, how to arm yourself. Ambia mwenzako jinsi ya kujihami kama mwokovu. Mwambie, toa sauti. Toa sauti. Unajua tuko na very heavy climate, nataka tuilamue saa hii. Hatuwezi ongea kuhusu mapepo na climate ikiwa mzito. Si hiyo ni kweli? Ambia mwenzako jinsi ya kujihami.
Jinsi ya kujihami.
Amen. Simuonyeshe hata saa zingine unamuonyesha unakaa kama unataka kumuonyesha practical. Amen. Muonyeshe jinsi ya kujihami. Ai, wasichana hoye. Hii ni kiroho, msiseme ya kwamba sisi hatujui vita. Hii ni kiroho. Amen. Tusome hii. One to go. How to arm yourself. One to go. But on the tusome sisi wote. Put what? Tuendelee. Kwa hivyo silaha zinatusaidia nini? Kusimama wakati wa nini? Wakati wa vita. Silaha zinatusaidia kusimama wakati wa nini? Wakati wa vita. Na usikawahi enda vita kama huna silaha. Na ukaona ya kwamba umeingia katika vita na hauna silaha, please jipatiane. Jipatiane ugali mapema, ugali mapema. So silaha za kiroho, kujiami na silaha za kiroho ziko hapa zimetajwa. Tusome one by one, one by one. Alafu tena tutaweza kusema mengine hapo mbele. Tuendelee, tuendelee na mtu wetu wa video na tunapeleka vizuri sana. Tuendelee. One to go. For we do not wrestle against the flesh and blood, but Hebu nikuwe na mtu mmoja. Hebu nikuwe na mtu mmoja hapa. Nikuwe tu na kuja tu chairman. Kuja tu chairman. Put on, not put in. Put on the whole armor of. Sasa mnanisomea na mimi namuendelea, sivyo? One, nisomee ya kwanza. One. Therefore. Tuendelee. Nisomeeni the armor ni gani? Tuendeleeni. Nisomeeni vizuri. Stand there. Having guided, usome. Kwani kidogo imeisha? Simu nisomee. Stand therefore, having girded your waist with truth. Ya kwanza ni gani? Tunaiweka wapi? Tunaiweka wapi? Waist. Ambia mwenzako ya kwanza ni mshipi. Tumwambie kwa vizuri, ya kwanza ni nini? Hebu muonyeshe mshipi inakuanga wapi? Ati kwa shingo. The only mshipi inakuanga kwa shingo ni ya kukinyoka. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mshipi ile halali inafaa kuwa wapi? Kwa kiuno. Bwana asifiwe. Na ninataka uelewe hii. Hii mshipi ilikuwa inavaliwa na Roman soldier, wa askari wa kiroho, wa kiume, sijui wa hiyo wa roho. Na ukiona askari amewekwa huu mshipi, hii mshipi iwekwe hivi, maybe one day mtakuja kuiona, utawekewa vile a Roman soldier alikuwa anakaa. Angewekwa huu mshipi, alikuwa hii mshipi ilikuwa inaonyeshana seriousness. Kwa sababu huu mshipi ulikuwa unawekelewa vitu vingine, nitawafunza hapa. Huu mshipi ulikuwa unawekelewa silaha zingine, zinawekelewa hapa, kama zinaangalia juu, zinawekelewa hapa. So the mshipi ilikuwa inaitwa the belt of truth. The word truth means genuineness. Genuineness. So that's why the Bible speaks about the belt of truth. In this journey, katika hii safari ya wokovu, there is kunakosekana genuineness. Unakuta ya kwamba mtu ni mwokovu lakini sio mwokovu kabisa. Yeye sio genuine. Unakuta mtu ni wa mshirika lakini sio mshirika genuineness. There is a lot of hypocrisy in this journey. Lakini kama hautafika kufukuzana na mapepo, you must be genuine. You must be a true Christian. Lazima ujifunge mshipi ya truth and genuineness in you. Lazima ufukuzane na mapepo ya hypocrisy. Can I tell somebody something? Niwaambie kitu. Mtanisikiza ama mtatoka? Shetani haogopagi wanafiki. Kama wewe uko hapa na wewe ni mnafiki, ukiona shetani akipita pale usimuongeleshe, kwa sababu hakuogopi. Shetani don't fear hypocrisy. If you are here and you are not genuinely born again, don't try to attack the devil. He will fool you. Atakurarua. Shetani anaangaliaga the genuineness. Niwaulize swali, mnakumbuka the Cephas sana wasomi wa Biblia walikuwa genuinely saved? Walikuwa genuinely saved? Walienda kuattack Satan. What happened? The Bible says masetani waliwarukia, wakawarulia manguo na wakawapatia majeraha. Kama unajuanga unakuwa na mchezo wa wokovu, usikawahi kuambia, usikawahi ambia setani, setani ondoka. Usikawahi ombea malaria kwa sababu uta provoke pneumonia. Tumesikizana? Usikawahi ombea kwa sababu hata ni heri kuja kwangu uniambie pastor, sikuwangi nimeokoka halisi, niombee kwa sababu hii pepo nikiongelesha vile imejiami itaniua. Satan don't fear hypocrite. And that's why hypocrites are judged. Strictly judged kwa Biblia. Ambia mwenzako ni mshipi wa ukweli.
Mshipi wa ukweli.
Kama unataka kuokoka, and I know nowadays waokofu sio wengi wako very serious.
Please agree with me. Siku hizi sio waokovu wengi wako very serious. There is a lot of hypocrisy in salvation. A lot of hypocrisy. And if you want to be a mtu wa kufukuza mapepo, genuineness lazima ikue, kwa sababu shetani anajua huyu mtu sio serious kwa wokovu, sio serious. Ambia mwenzako lazima sasa ni kiatu.
Lazima sasa ni Amen.
Bwana asifiwe. Sasa nataka niibadilishe niite the belt of genuineness. The belt of genuineness minus hypocrisy. Lazima uondoe hypocrisy. Amen. Hallelujah. Are we together? Nitwanyitana. Tumeshikana. Ambia mwenzako ni mshipi, uko mwambie ni mshipi wa kiuno
Ni mshipi wa kiuno
ambao ni mshipi wa genuineness.
ambao ni mshipi wa genuine.
Bwana, tusomee hiyo ingine.
Having put on the breastplate of righteousness.
Hii Kiingereza yetu iko na shida mingi sana. Hebu tusome tena, one to go.
Having put on the breastplate of righteousness.
Breastplate, breastplate. Inawekwa wapi hiyo? Si kuna mtu hapo, si ni kwa kifua. Kifua kazi yake, ukiona askari ameweka kitu hapa. Like unamwona upande mwingine ameshika fimbo, upande mwingine ameshika kitu, anajikinga hivi. Ukirusha kile anajikinga hivi. Ukirusha kombora anajikinga hivi. Na hata siku hizi kumekuja na another technology, wameshonewa koti, koti yenye imefunika kifua peke yake. Now with minus righteousness you are exposing your life. The Bible speaks about righteousness is ni kitu ya kujikinga. Ni kitu ya kujikinga. Is a breastplate of righteousness. Let me tell you today. Kusema Yesu ni Bwana, kusema Yesu ni Bwana is not enough. You need to be righteous. What is to be righteous? To be righteous is to be right with God. Is to be what is required for you to do. Kama wewe haufanani, you are just, wewe tu ni mtu wa kusikia lakini sio mtendaji. Kama ndani yako hakuna hiyo righteousness, haki, hakuna haki, please don't attack Satan. Don't attack the devil because you are exposing your chest. Ile kitu tu inafaa kukinga your spiritual chest is breastplate of righteousness. Ambia mwenzako ni haki. Bwana asifiwe. Ni haki. Hebu mtu ajaribu kuoga kidogo hivi, akusue kidogo hapo, uone vile utastuka. Na wewe unataka kuattack shetani kama uko exposed. Hakuna righteousness in you. Hakuna haki. Leo mjue hivi ya kwamba haki ni kinga ya kifua chetu cha kiroho. Na mjue ya kwamba si hapa uhai yote iko hapa. Si uhai iko hapa. The Bible speaks about, Biblia inazungumza kuhusu zaidi ya kujikinga, tukinge roho zetu. Manake huko ndani ndio kuko na chemichemi ya uzima, ya uhai. So hebu tuache hiyo, hebu kwanza tukinge hapa. Hapa ndio uhai iko. Chemichemi iko hapa. The source of life is here. Hebu put the breastplate of righteousness here. Here. You need to be righteous. To be righteous if you want to attack Satan. Hallelujah. Mwambie mwenzako jameni, ni silaha za vita. Mwambie ni kujihami jameni. Mwambie ni kujihami jameni.
Kujihami jameni.
In Jesus' mighty name. Simunisomee hiyo ingine. Sasa ako na mshipi na ako na kinga. Kweli? Amen. Ni kujihami anajihami. Tuendelee. Hii ingine ni gani?
Having shod your feet with the preparation of the gospel of peace.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kiatu ni kinga.
Kiatu ni kinga.
Mwambie kiatu ni silaha ambayo kila mtu anafaa kuwa nayo.
Kiatu ni silaha ambayo kila mtu anafaa.
Bwana asifiwe. Are we together? Amen. Kama niwaulize. Si hapa mnaonaga viatu za askari vile zinakuanga. Si ndio? Si hata saa zingine inakuwa inaitwa kabuti ile inafikanga mpaka huku juu. Unaona mtu ule amejipanga vizuri, amejipanga vizuri. Hata kwa wokovu kama unataka kwenda vita usiende miguu tupu, utakatwa.
Kuna maajabu kanafanya kale huko. Vaa viatu. Amen. Spreading of gospel sasa ndio imeitwa ya kwamba si mnasikia vile inaitwa having the sole your feet with the preparation of gospel of peace. Praise God. Patia hiyo jina, sijui kwa nini naona kama umeruka, lakini tuendelee kama hujaruka. Pia sasa tumemaliza mpaka nini? Kiatu. Ni ngapi hizo? Ni tatu, eh? Ni tatu. Haya, tusome zingine. Above all, take the shield of faith with which you will be able to quench all the fiery darts of the wickedness. Tumeambiwa tuchukue nini? Ni nini hii? Shield of, what is shield? Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Ngao. Bwana asifiwe. Tumezaa tuko nazo. Ngao inakuanga aje? Ngao ni ile nilikuwa ninaonyesha hivi, sivyo? Si ndio hiyo? Ngao ndio hiyo. The righteousness ni ya kuwepo, ngao ni ya kukinga. Amen. Sijui kama nitawaambia kitu leo. Nitawaambia one day I happened to join the karate club. Amen. And those people taught me a lot of things. Na niko na certificate mingi by the way. Sio moja, my wife is here. And those people taught me a lot on how to block blows. Kujikinga mangumi. Can I show you? Practically? Can I show you? Amen. They are there. Actually, the ID is here kwa gari yangu. Wacheni niwaambie, saa hii tuko kwa shida kwa sababu shetani anataka kutupa a lot of hope. A lot of hope. Kama hauko na what you call the techniques, kama hauna ngao, ukirushiwa tu inakuja kama imekuhit effectively. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako lazima ukuwe na ngao.
Lazima ukuwe na ngao.
Amen. Simwambie lazima ukuwe na ngao.
Lazima ukuwe na ngao.
Na la kushangaza ni hii. Biblia inasema, hebu understand this one, na nilikwambia mister, usitoke. Haya, hebu understand this one, hebu understand this why it's necessary to have this deadly. Hebu understand this one. Taking the shield of faith with which you will be able to quench all the fiery darts. Kwa hiyo shetani akikurushia, hakurushii na mchezo wewe, wacha mchezo. Hamwambiani hivyo na shetani. Eh? Hamwambiani ya kwamba na wewe nitakuchuna. Wewe nitakuchuna. Shetani hakwambiani nitakuchuna. Amen. Shetani akimaanisha kukuataa, anakurushiana inakuja ikitoa moshi na moto. Umeelewa hivyo? Bwana asifiwe. Unajua saa zingine ninaona watu wakisema ya kwamba niko na kahoma kidogo. Kidogo. Ni wewe unaichukua kidogo. Lakini shetani akikutare, akikulenga, ilikuwa amemaanisha. Ambia mwenzako anakuattack with fire darts. Amen. Kuna mtu aliniambia ya kwamba kule tulikuwa tunafunzwa hizo vitu, walikuwa wanasema don't assume. Kwa vita don't assume. That is the principle ukiwa kwa vita, don't assume. Hata ukiona katoto kadogo kamekuja kwa vita, kwa territory yenu, sheria inasemanga don't assume. Kwa mfano, ukute ya kwamba hapa kwa battalion kumekuja ka kijana na kanataka kuingia, lazima all the procedures zifuatwe, kakaguliwe vizuri, kwa sababu huenda pengine kamebeba bomu. Don't assume. So the faith ni ngao ambayo inatuwezesha kusimamisha mishale ambayo inakukuta ikiwa inawakawaka kwa moto. Bwana asifiwe. Sasa hizo ni ngapi? Hizo ni nne. Hizo ni ngapi? Tuko na gani? The belt, tuko na the shield, tuko na the shoe na tuko na the faith. Bwana asifiwe. La mwisho ni gani? Haya, hii ingine ni gani? Tusome sisi wote. Haya, imetoka. Tusome sisi wote.
Hallelujah. The belt of, ambia mwenzako, mtu mwenye hajaokoka awachane kufukuza mapepo, kwa sababu hiyo hana silaha moja, kichwa yake kiko exposed. Si mnaonaga helmet kwa watu wa nduthi? Si mnaonaga helmet kwa mwokovu ni wokovu. Ukiwa na wokovu umejivika kichwa, umejivika kichwa. Sasa wewe unaenda kuwataka mapepo na kwa kichwa uko empty, hauna wokovu. And you are there kusema ya kwamba mimi asele Yesu jua. Na la mwisho ni hii, and the sword, ambia mwenzako, the sword, The sword of the Spirit.
The sword of the Spirit. The sword of the Spirit.
Simwambie the sword of the Spirit,
The sword of the Spirit.
which is the word of God.
Which is the word of God.
Kama wewe sio msomi wa Biblia, ambia mwenzako last ulisoma Bible lini? Ati 2024.
Oya.
Eh? Bwana asifiwe.
Simu yako.
This is why kujifichia neno ni kwa muhimu ndani ya mtu. Neno ni silaha. Wakati Shetani alipomkujia Yesu kule jangwani, Yesu alimshinda Shetani na nini? Na nini? Ambia mwenzako kuwa msomi wa neno. Bwana asifiwe. Na kwa sababu mimi ninaonaga washirika wengi na sio wangu wameokoka, wako na helmet, wako na belt ya genuine, wako na viatu which is the spreading of gospel, but helmet they don't have. Don't helmet. This the salvation, the helmet they don't have. You are not a Bible reader. Kutokuwa msomi wa neno na wewe ni mwokovu ni kujitoa helmet katika kichwa yako. You are exposing your head. That's why watu wanaenda kutapeliwa na huko, wanaenda kutapeliwa na huko, wakiambiwa ya kwamba kujieni mawe jiwe ya Goliathi, kujia jiwe ya Goliathi, kwako hakutaanguka tena ukichukua jiwe ya Goliathi. Na unaambiwa jiwe ya Goliathi ni 2,000 per person. Na saa hiyo washirika mnapanga laini mpaka inafika kona wani uchukue jiwe ya Goliathi. Bwana asifiwe. Mkiambiwa ya kwamba kujeni mnunue maji ya kutoka mto ya Jordan, genuine water from the water or from the river of Jordan. Kwani hata wewe ulilaaniwa ya kwamba huwezi ingia ndege uende Jordan? Kwa nini aliendea? Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, the reason why unatapeliwa ni kwa sababu ya kukosa helmet. Helmet. Bwana asifiwe. Mtu anafanya sarakasi na bele. Yaani utakuta mtu anakuja anaunganisha wamama, oi wamama oi. Oh God, I thank God because huyu wangu hajawahi enda. I can attest to that. Wamama wanapanga kwa laini. Na unajua wamama wako na neema ya kuwa na miili ya imebarikiwa. Wanapanga laini, alafu kwa mtu baba kanakuja kanawafanya. Yaani unaona wote wameanguka na wengine wanaanza kupingilika, kupingilika. Oh God, ambia mwenzako helmet, which is the word of God. Mwambie tu kama hautamwambia sikini, mwambie nitakwambia. Mwambie please. Ikumaanisha. Mwambie please. Usingoje pastor kusomea. Jisomee mwenyewe. In Jesus name. Kama umesikia, pigia Yesu makofi mazuri. Sasa ninaona kama imeisha. Then praying, then prayer, praying always, but prayer, prayers the weapon. Prayers, praying always with all kind of prayers. Bwana asifiwe. So God bless you, my friend. Ya mwisho tumemaliza naye. Huyu imeonekana kama sio silaha, but also prayer is Weapon. Tumesikizana hivyo? Hallelujah. Praise God. Ambia mwenzako ni mshipi, ni righteousness, ni ngao, ni helmet, ni kiatu, eh? Eh? Na umwambie sasa maombi. Sasa hapo umejiamini. Hapo umefanya nini? Umejiamini. Are we together? Amen. Now, sababu ninataka niende pole pole. Ninaona hapa saa 6 itafika. Niongeze dakika 10 peke yake ama 15. Amen. How to cast out demons. Sasa ninaongeza mtu amejia. Ninaongeza mtu amejia. Ako na nini na nini? Simuniambie nikionyeshana mnasema haraka haraka, sivyo? Righteousness. Umetaja tu kile kitu unataka. Tuanze tena. Amen. Nini nyingine? The sword. The sword, which is the word of God. Sasa tunaongeza mtu amefanya nini? Mtu amejiandaa. Somebody who is ready to go to the battle. Muulize mwenzako, now are you ready? Muulize, now are you ready? Mwambie kama hauna silaha moja, hebu jifiche nyuma yangu. Jifiche na mimi kwa sababu utagongwa. Hallelujah. Kuna wimbo inasemanga Hallelujah. Bwana asifiwe. No withdrawing, no retreating back. We are facing Satan uso kwa uso. In the name of Jesus. Hallelujah. Ambia mwenzako hakuna kurudi nyuma. Hapa ni kuipigana katika jina la Yesu. Amen. Amen. Oh God, I can sense the fire from on high is already together with us in Jesus' mighty name. How to cast out the demon? One, understand the power that is in the name of Jesus. Understand who? What? Understand the power that is in the name. Ambia mwenzako, in the name. Oh God, toa tu sauti. I can sense there is flow. Toa tu sauti. Ambia mwenzako, tambua nguvu iliyoko ndani ya jina la Mungu, ya jina Yesu. Mark 16 verse 17. Mark 16 verse 17. Wacha nisome kama itakuwa imewekwa hapa. Inasema hivi: and this sign will accompany those who believe. In my name they will drive out demons. They will speak new tongues. Tusome sisi wote, tusome pale. And those signs will follow those who believe. Who believe in, tusome sasa kwa nguvu, in my name they will cast out demons. They will speak with new tongues. Ambia mwenzako nguvu ndani ya jina la Yesu. Jina la Yesu liko na nguvu. Praise God. Nataka niseme hivi na aliye na masikio anisikie, ya kwamba shetani haogopi kitu kingine chochote, any other practices ambayo inafanywa na utamaduni haimshtui shetani. Amen. Amen. Mtu anasema ya kwamba hii shida iko kwako ni kwa sababu haukutoa buzi. Yaani watu wamekuja na mbinu za kupata buzi na za kukula buzi. Wacha nikuambie leo, mshirika wangu, wenye wako ndani na wenye wako nje. Today I would like to address you. Ikiwa ni pepo Ikiwa ni pepo inasumbuaka kwenu, ikiwa ni pepo inasumbuaka kazi yenu, na uambiwe utoe mbuzi, shetani haogopi mbuzi. Jina la mbuzi haliwezi likafukuza pepo. Are we together? Bwana asifiwe. Ninaona makini yetu kama inaleta shida, lakini niko pale pa understand the power that is in the name of Jesus. Shetani afukuzwa na jina lingine lolote. Shetani afukuzwa na jina la Yesu. The first weapon to attack Satan, the first application on how to cast out demon, use the name of Jesus. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mama mwingine alikuwa mzee sana, kongwe kabisa. Alikuwa anapita mahali na akipita mahali anakuta ya kwamba pako na ajali. Alikuwa anaenda maombi. Akipita pale anasema, anakuta ya kwamba kulifanyika ajali. Kuna some articles ya kwamba jana kulifanyika ajali. Na alipokuwa anapita anaikuta imejiripiti. Siku moja akachukua Bible akasoma haya maandiko yenye nimewasomea. Akasema, na si Mungu ulituambia tukafukuza mapepo na jina yako ikatoka. Akaiongeza kwa roho ya upole akaiambia, mapepo inayosababisha ajali mahali hapa, sasa muende na mtii jina la Yesu. Kutoka huo wakati ile mapepo iliondoka na mahali pale hakukuwahi patikana ajali tena.
Amen.
Demon fears the name of the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So that is one. Wacha niwasomee ingine. In the book of Luke chapter 10 verse 17. Luke 10 verse 17 inasema hivi. The 72 returns with joy and say, Lord, even the demon submit. Even the demon submit to us in your name. Even the demon submit to us in whose name? In whose name? In whose name? Kristo sauti, in whose name? In whose name? Ni kwa jina la mbuzi? Ni kwa jina la kiukoo? Ni kwa jina la nani? Ambia mwenzako hata mapepo. Kristo sauti, hata mapepo. Kwa sauti jameni, hata mapepo yatatii na inanyenyekea kwa jina lako. Amen. We cast out demons through the name of Jesus. Through the name of Jesus. Satan obeys and submits under submit in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ambia mwenzako, that's one step. Don't use other tactics. Usitumie njia zingine. Kama ni pepo, usiambie utoe mbuzi. Hao wazee watatoa mbuzi na watakula. Tumbo zao zitadaa, lakini pepo itarejea. The only way to cast out the demon is through the name of Jesus. Through the name of Jesus. Bwana asifiwe. Hebu tufanye practical. Chukua mkono wako mmoja tu kama asaini ya kuamini. Sema, Mungu Baba, I silence every demon in my life, in this village, in this village, in our family, in the name of Jesus. Sema, in the name of Jesus. Pack and go. In Jesus' mighty name. Pigia Yesu makofi mazuri. Acts chapter 16 verse 18 inasema, she kept this up for many days. Finally, Paul became so annoyed for him. He turned around and said to the spirit, "In the name of Jesus Christ, I command you to come out of her." In that moment, spirit left her. That's how to cast out demon. Paulo akaitazama ile pepo ilikuwa inasumbua yule msichana. Paulo akaitazama, akaiambia, kwa jina la Yesu Kristo, wacha huyo msichana, wacha huyo msichana. Bwana asifiwe.
Jesus. Hallelujah. Amen. Oh God, we give all the glory. Niseme ya mwisho kwa sababu haitaisha. Niseme another point on how to cast out demon. Amen. Uliza mwenzako, jamani, umesinzia? Hebu mmokamoka kidogo. Are you sleeping? Oh God, thank you. You are not. You are not, and you can't. Another way of casting out demons, understand that you have power and authority of demons. Understand that you, everyone who is born again, has power and authority over demons. In the book of Romans chapter 16, verse 20. In the book of Romans chapter 16, verse 20, inasema hivi, the God of peace will soon crush Satan under your feet. Will soon crush Satan under your feet. The grace of our Lord Jesus Christ be with you. Bwana asifiwe. Under whose feet? Bwana asifiwe. Hebu tuisome sisi wote. And the God of peace will crush Satan under your feet. Sote, the grace of our Lord Jesus Christ will be with you. Amen. Appear under my feet. Sema under my feet. Where is your feet? Miguu yako iko wapi? Hebu nionyeshe chini ya miguu yako, nionyeshe chini. Nionyeshe chini ya miguu yako jamani, nionyeshe. Sasa ambia shetani, wewe mahali pako pa makao ni hapa chini. Sio nionyeshe jameni, nionyeshe jameni, nionyeshe jameni. Hebu simama kwa miguu yako. Hebu simama, please simama, simama tu. We do it practically. In the name of Jesus. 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 Ambia Satan, your dwelling place is under my feet. Under my feet. Hebu tusome hivi tumuonyeshe vizuri, tumuonyeshe vizuri. Tumuonyeshe vizuri. Tusome sisi wote. Na tukifika hapa kwa under my feet, sasa tuanze kukanyaga. Ukifika kwa hiyo uambie shetani, wewe tunakuanga under my feet. Kazini unamwambia huyo under my feet. My blessings, you are under my feet, you not take it. Oh God, mchumba wangu hautachukua mchumba wangu, you are under my feet. Tukifika hapa tutafanya declaration. Hii tutairudia mara 20. Ambia mwenzako mara 20. Mara 20. Tukiambia shetani under my feet. Tuseme sisi wote, tusome unto God, and God of peace will crush Satan under my feet, under my feet, under my feet. Tembea, tembea under my feet, under my, tembea mahali pote, tembea, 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 under my feet, under my feet, under my feet, in the name of Jesus Christ. Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri. Oh God, we give you all the glory. We give you all the glory, Jesus. We give you all the glory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every powers, every evil powers, every evil powers, you are under our feet, under our feet, under our feet. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Amen. Amen. Ama mnataka tuwaambie aje? Si ni hivyo? Si Biblia vile imesema turudie the same. Kama imesema si tuseme. Si ni kweli? Sasa ile pepo imesema ya kwamba hutawahi pita. Mungetaka kuiambia aje? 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 Ile imesema ya kwamba hautawahi endesha safari yako. Mungetaka kuiambia aje? Ana nisikii jameni. Yes, sisikii jameni. In the name of Jesus. Yeah.
Ako chini ya miguu yake. Lakini leo ujulikane vyema, inayokalia unafaa kuikalia mwenyewe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Amen. Understand you have authority. Uelewe uko na nguvu na mamlaka. Uko na nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Hallelujah. Bwana asifiwe. Na niwaulize nyinyi swali. Sometimes mimi ni pastor mwenye anahubiri akiuliza maswali. Mtu mwenye ako na mamlaka anatumiaga language gani? Ate anasemanga please. Ate anasemanga tafadhali. Ate anasemanga nakusihi. Ate anasemanga nimekupigia magoti. Ate anasemanga please, please, please. Ninakusihi kupiga magoti. Anasema anatumianga jina gani? Anasemanga ate aye aye aye. Akikosa kutumia the word command, anasema I order. Let us now use that word. I order Satan. I order Satan. To leave. Ambia mwenzako, it's about using authority.
It's about
Usiwe, na let me say this as I conclude. Shetani huwa anacheka sana. Anacheka mpaka anararua manguo. Anasema sitacheka nikiwa sasa na manguo, nitacheka nikiwa uchi. Ili akukengee. Wewe afanye nini? Akukengee. Wakati anaonaga amekupatia one knockout, anaona instead of using authority, nimeanza kulia. Ukiuliza, "Kai, Mungu kweli ni nini nilifanya? Mungu kweli ni nini nilikufanyia? Mungu kweli ni nini tu?" Shetani anasema hata anafanya kaipo. Bwana asifiwe. Mimi nimesoma Bible na sijawahi sikia mahali pepo ilipotea kwa sababu ya kulia. Ati ulipigwa na what we call the blow, na ukaanza kulia, pepo ikaenda. What Satan fear is a woman, is a man with authority. With authority. Mimi nashukuru sana Peter and John walimkuta mzee aliyekuwa na keti pale kwa mlango ya kanisa, na alikuwa anakaa pale ili ahaibishe kanisa, lakini Biblia inasema ya kwamba Peter and John walikuwa wanaenda maombi kuomba, wakaona hii pepo inatuhaibisha. Tunaongea kuhusu about a mighty God, a powerful God, na huyu mtu hafanyi huyu mtu na anaishi hapa. Mimi nasema ya kwamba Peter alipoangalia huyo mzee na akakondoa macho akamwambia, fedha na dhahabu si, but in the name of Jesus, rise and go. Using authority. Using authority. When it comes to the matter of exercising authority, don't be lenient. Don't be lenient. Usiambie shetani ya kwamba shetani, leo nimekuambia utoke, lakini uende ulale kwa ile bed, kesho uamke tena. Usikawahi ambia shetani hivyo. Ambia shetani, we are not arguing. We are not arguing. We are not what we are not doing what? We are not arguing. We are not negotiating. If God is to go, kuenda ni kuenda. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako elewa hili. Na unajua kila mtu ambaye ameokoka, kila mtu ambaye amefanya nini? Yeye ni major general. When it comes to the matter of rank, spiritual rank. Wewe uko kwa ile ranki kubwa, hakuna shetani anataka kukukandamiza. Wewe ni major general. Uko na mawe zote ambazo zinahitajikana.
Na unajua Major General we have one in our family. Major General ni wa kupangiwa parade. Major General ni wa kupigiwa saluti. Every demon must run out to salute you in the name of Jesus. Wakikuona wanapanga parade, wakikuuliza ungetaka kwenda wapi, na wewe unawaambia without being lenient ni kuzimu. Tunazungumzia kwenda kuzimu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Be power, using power, using authority in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Yes, juzi tumesukasukuliwa kidogo na ndugu ya Eva, lakini nikawa nimesoma hii ambayo sasa ninawafunza leo, nikajiuliza, what am I doing? Kama ninaenda kufunza how to cast out demon, na hii pepo imesumbua Trevor hivi, si nianze practice, kufanya practice na hii. And let me tell you, we prayed as a family. We prayed a non-negotiating prayer with the devil. Nimemwangalia pale akirukaruka na rukaruka kuliko sisi wote. We don't negotiate with the devil. Yeye Biblia inasema ya kwamba yeye akikujia anakujanga ili akuarue. Na wewe you are negotiating. Praise God. Kwa sababu ya wakati, ningetaka sana kuhubiri hii ingine iishe, na mimi sio mimi wa kuhubiri sana, lakini kwa sababu ya wakati uniruhusu tu nifikishe, kwa sababu ya wakati. Maybe next time sitasema nitaendelea nayo, lakini understand that you have authority. Nataka saa hii tufanye exercise of two things, only two things. One, use the name of Jesus. Two, don't negotiate. Amrisha. Itaje na jina. Kila pepo iko na jina. Itaje na jina. Kama kweli mnasumbua na roho ya epilepsy, kifafa, hiyo kuanguka, hiyo ni pepo. Hakuna kitu inaitangwa hivyo, hiyo ni pepo. Kama kweli mnasumbua na kutooleka, hiyo ni pepo, iite hivyo. Kama kweli mnasumbua na kutofaulu, hakuna kwenu hata mtu mmoja amefaulu kimaisha, hiyo ni pepo na imeteka kwenu, imeteka kwenu, iko na heavy force kwenu. Call it by name, call it by name. Be serious. Kusema the belt of truth. Be serious. Utapata kutaka kujua huyo atakuona aje. Wewe kwa sababu na pepo ukitembea tembea, tusimame juu kwa miguu yetu. Tusimame juu kwa miguu yetu. Na mimi sitakatisha haya maombi until nione uko serious. Nataka uamue na watu wa macho kiroho, ifanye kama utakomboa mwenye sio mwenye hawezi. Ifanye kabisa, ifanye kabisa, ifanye kabisa, ifanye kabisa. Leo kuna watu wanaenda kuwa huru kabisa. Kuna jamii zinaenda kuachiliwa, kuna territories ambazo zinaenda kuachiliwa ukitumia nguvu yako, ukitumia authority yako. In the name of Jesus, in the name of Jesus, God will give you all the glory. Tuma shetani chini ya miguu yako and you are finished in Jesus' mighty name. Oh God, we give you all the glory. Oh God, hallelujah. Shalababush. Rikitiribabantababush. Sio lazima uimbiwe. Sio lazima uimbiwe wimbo. Just start preparing yourself. Start preparing yourself. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, the name that is above every name. Oh, Ramashiketerebayanta Bababush. Rekeanta Bababoyanta Bababosaya. Rekeante Reberebeanta Bababosaya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every power must be scattered. Every power must be scattered. Must be scattered in the name of Jesus. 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 Every oppressive power, every oppressive forces must scatter, must scatter, must scatter, must scatter.
Everybody agree this prayer. Everybody agree. Ikiwa ishara ya kusema yes Jesus. Father, in the name of Jesus, with a loud voice. Father, in the name of Jesus, I use power and authority to cast out demon. Every demon must hear this and obey. In the name of Jesus, every power, you are under arrest. In the name of Jesus, every power, we deny you authority. We deny you power. We deny you chance to operate in this realm. To operate in this realm. To operate in this realm. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Therefore, every chain is broken. Break right now. Break right now. In the name of Jesus. Every bondage, break right now. Break right now. Break right now. In the name of Jesus. Evil voices. We silence evil voices in our life. In the name of Jesus. We silence you now. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Now we see mighty breakthrough in your spiritual life, in your physical life. Receive breakthrough. Receive breakthrough. Business breakthrough. In your life, receive breakthrough. In the name of Jesus. I bless you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Pigia Yesu makofi. Amen. Kama unaamini, pigia Yesu makofi. Amen. Kuna huu wimbo inasemaga, kameona moto kametoroka. Kameona nani? Kameona nani? Kameona nini? Sijui mwenyewe anaibisanga hiyo wimbo lakini eh? Na tena kuna ingine ya kumkengeli shetani. Kuna nyimbo ingine mnajua kumkengeli shetani na kumpiga. Ni gani hiyo ingine? Shetani akipita teke teke teke. Ay, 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 ay. Hebu sikiza hii. Shetani akipita tunafanya nini?